Sawa, haina shida.
Haina shida bana. Sasa mjomba, tuanze bwana kuziangaza ndani ya Morning Express na moja habari kubwa kabisa ambayo kimsingi imekuwa ikizungumzwa hivi jana na gumzo kweli kweli ni kuhusiana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Ile title yake bado anayo unajua eh?
Waziri mkuu wa Tanzania.
Nabaki pale pale. Waziri Mkuu bwana na mbunge wa jimbo la Ruangwa Kassim Majaliwa jana Julai 2 bwana ametangaza rasmi kutogombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa baada ya kulitumikia jimbo hilo kwa miaka 15. Sasa akizungumza jana na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa wilaya ya Ruangwa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bwana ametumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi na kwa kumuunga mkono wakati wote ambao amekuwa mbunge wa jimbo hilo, huku akitumia fursa hiyo kuwaaga rasmi.
Ameaga.
Waziri ameaga.
Waziri ameaga. Jua kuna ile waziri mkuu.
Tusitumie waziri tu, waziri mkuu ameaga.
Pia kuna ile kauli huwa wanatumia Waswahili ambao sijui wametoka wapi, lakini ni Waswahili wanasema, huwa inatumika kwa Kiingereza lakini kwa Kiswahili chake ni kwamba mchezaji ngoma mzuri, mchezaji mzuri ni yule anayejua muda sahihi wa kushuka jukwaani pale.
Jukwani.
Ukiwa unajua muda sahihi wa kushuka jukwaani, wewe ni bonge moja la msanii au mchezaji mzuri, mtumbuizaji mzuri.
Mchezaji mzuri, mtumbuizaji.
Ukiwa unajua kwamba sasa muda huu mashabiki wangu nimewakosha na naendelea kuwakosha, lakini kwa muda huu wakati wanafurahia, mimi ndo naondoka.
Hapa inabidi. Na wanasema wakati unaitoa huo msemo ukumbuke pia wanasema kwamba ngoma ikilia sana mwisho upasuka. Sasa wewe usisubiri ipasuke.
Usisubiri wewe, ukishasikia imeanza kulia sana sasa mimi nashuka hapa.
Unaona pale pale. Na kuongezea nyingine kwenye utamu kunoga, basi inabidi uachie hapo. Ukizidisha utamu mambo yanakuwa mengi. Si unaelewa? Kwa sababu wanasema furaha ikishazidi sana
Kiswahili. Unajua ni mara mbili waziri mkuu ametangaza wazi kwamba anarudi Ruangwa.
anakwenda kugombea mara mbili.
Mara mbili. Mara ya kwanza alifanya hivyo nadhani Ruangwa pale pale kwenye mkutano wa CCM, mara pili bungeni hivi karibuni.
Mara ya pili bungeni akatanabaisha wakati anatoa ile nani yake.
Kawaambia kabisa wananchi wake nakuja huko kuchukua fomu.
Na sio wananchi tu, akamwambia na wabunge na kwenda.
Na kwenda kule kuchukua fomu na nitarudi hapa kama mbunge.
Nini kimemfanya akubali aishe?
Mimi mwenyewe nilichukua muda sana jana, kama ulikuwa ukinifuatilia hapa ofisini, kufuatilia na kujua ukweli, kwa sababu taarifa zilianza kuja kabla ya kupata hii video ambayo tutaenda kuisikia.
Kuamini.
Kwa hiyo watu tukawa tunajaribu kutafuta ukweli kwamba mbona kama ni story ya mbona akasema juzi tu kwamba anakwenda kuchukua fomu, baadaye ndio ikatoka tukaona kwamba kumbe ni kweli alizungumza na ni video kabisa, alienda pale akakutana na wale wagombea waliochukua fomu wengine, akawapa kila laheri, bwana mimi nimekuja tu hapa, lakini sio kuchukua fomu wala kurejesha, nimekuja tu kusalimia na kutoa taarifa kwamba mimi sichukui tena, watu waendelee na shughuli.
Uko wapi? Nani kasema? Basi kumekuwa na mitazamo mingi sana. Yaani unajua kila mtu unakuwa na mtazamo wako. Ili lazima useme hivyo. Kwa sababu kwa mfano mimi mjomba nikikwambia mwaka huu naoa. Umeelewa eh? Nikwambia bwana mwaka huu mimi Lupokela naoa. Nisipooa utaniuliza, si ndio?
Yeah, kweli kweli.
Lupo ulituahidi vipi?
Nilituahidi bwana, unataka kuoa vipi?
Nitakwambia sababu au nilitamani. Lakini ile ya hivi kwa hivi au lazima utakuwa una maswali au kawaza mbele zaidi.
Lazima. Unajua tulizungumza hapa wiki wakati zoezi la uchukuaji fomu linaanza, alipotangaza kwamba anakwenda kuchukua fomu, ndio tukawa tunasema ehe, kishachukua, kishakuwa mbunge, ehe, alafu wananchi, mbunge wa kawaida, ehe,
Linaanza tukasema je, waziri mkuu atarejea kwenye alafu bungeni kule,
alafu bungeni pale, ehe.
alafu tukapiga hesabu kama kumbuka mjomba, amekuwa waziri mkuu kwa muda wa miaka, yani vipindi mfululizo.
Vipindi, unajua wakati wa mabadiliko ya rais yeye aliendelea. Mheshimiwa Rais alichagua kuendelea naye.
Aliendelea ndio sasa ndo nasema. Alafu kwenye ile inayokuja
Ndio tulikuwa tunajiuliza hapo siku ile kwamba yani alafu akishakuwa mbunge, ehe, serikali ijayo wakishinda itakuwaje tena kwamba atachaguliwa tena waziri mkuu au atakuwa mbunge, alafu sasa hadhi itakuwaje kwa sababu anarudi kuwa mbunge wa kawaida aliyekuwa waziri mkuu.
ata pengine yeye nani tena, au kwa mfano ikatokea au
Tukaishia hapo. Kwa nadhani kwenye vipimo vingi alivyotumia pia hata yeye naamini kuna vipimo na amechukua akapima akaona kutokana sana hadhi nilikofikia, anafikiri nafasi anakwenda kuendelea nayo inaweza isiwe sahihi sana.
atakuwa amepima. Sawa. Hivi mjomba, unajua binoculars?
Mitazamo sasa hiyo.
Unajua eh?
Mitazamo sasa hiyo.
Kuna wakati ile unaweza ukaziba jicho moja hivi.
Ili uone mbali kweli, inawezekana.
Hebu tumsikie.
Lakini yote kwa yote imekuwa gumzo kweli kweli jana.
Lakini mimi naona kuna mawili yangu mimi naona mimi.
Haikufikiriwa sana.
Inawezekana ametazama mbali.
Mbali wapi ndo sijui.
Binadamu tunaishi kwa status. Umeelewa?
Ndio nimekwambia.
Kwa hiyo ameangalia, amepima hivi. Au inawezekana pia yapo.
Lakini ninachoamini mimi ni kwamba hajastaafu siasa. Kitu ambacho mimi nakiamini, hajastaafu siasa.
Hajastaafu.
Siamini kama miaka 10 ijayo, 5, 10 ijayo hatamuona tena kwenye ulingo wa siasa.
Wewe unasema 10 ijayo.
Naamini.
Mimi siamini kwenye 10 ijayo. Kama kutakuwa na uhitaji wake bado.
Achana na siasa za kuteuliwa, kupelekwa, kupewa majukumu. Nazungumzia hizi ambazo ameziondoka hizi za kuwania wania hizi.
Yeye za ubunge.
Hizi sio ubunge lakini kuwania wania.
Itakuwa nini?
Siamini kama amemaliza.
Wewe unaona miaka 10?
Siamini kama amemaliza. Mimi sasa huyo na imani zangu, inaweza kawa imani potofu, lakini mimi ni imani zangu.
Ayo mjomba. Unaamini miaka 10 ijayo.
Siamini kama ameondoka kwenye siasa za kuwania wania.
Sasa hebu ngoja kamate peni. Wewe umesema baada ya miaka unaamini miaka?
Nimesema ndani ya miaka 10, 10, ndani ya miaka 5, 10, 15 hapa.
Hebu nipe. Ah, mjomba mabadilisha sasa. Mjomba mabadilisha. Mimi nishashika peni.
Ndani ya miaka 10.
Ah, miaka 10 sawa. Hii 2025.
Siamini kama amestaafu.
25 mpaka 30.
Atarejea kwenye siasa za ushindani.
Mpaka 30.
Iweke hivi, iweke hivi.
Baada ya uchaguzi huu tunakutana 2030.
30 ni 5.
Ah, hiyo ni 5. Alafu 30, 35.
35. Yaani hapo katika hiyo.
Hapa sasa miaka 10. Na 35 ndio nakuwa ile.
Yaani tuseme 35 kwamba ndio siku yenyewe, lakini kati ya hiyo siamini kama Mheshimiwa Majaliwa ameachana na siasa za ushindani, siamini.
Mimi naamini kama bado kuna kuwa na ule uhitaji zaidi, kuna nafasi
Nenda kwenye comments za hizo story ambazo zimetokea jana.
ili.
Utaelewa hicho ambacho nakizungumza. Yaani ukienda tu kwenye comment utaona mahitaji ya watu huko mbeleni.
Haya. Mimi nakusomea mbili. Moja, anauacha uwanja akiwa bado na nguvu za kutosha. Ajabu kuna wazee bado nahitaji tu kugombea tena.
Amewaza kama mimi, ehe. Maana kwamba kwa tafsiri nyingine bado alikuwa naona anaweza akaendelea na majukumu.
Haya, nakuja nyingine. Huyu mwingine anaitwa Piniel Kaluse. Mjomba nakusomea. Hii ni kutoka kwenye kurasa wetu wenyewe jamani.
Instagram pale.
Anasema huyu anajiandaa kuwa rais. Kuna comment?
Mchungu za saizi bwana. Habari za asubuhi ndugu yangu. Salama. Uko vizuri? Tuko vizuri sana. Tumsikize waziri mkuu.
Mjomba umesema kusomea comment.
Tumsalimie mchungu.
Wewe umesema unataka wewe si unataka kusomea comment?
Tumsalimie mchungu. Sasa.
Sasa mbona unasalimia?
Sasa mimi nichambue comment za watu.
Ile ya kwanza mbona umesema ngoja.
Mimi nakuchambua comment za watu.
Ile ya kwanza umesema amewaza kama wewe. Hii ya pili vipi?
Amewaza kama mimi. Hiyo amewaza kama yeye.
Bado tumsikie Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza kuhusiana na yeye bana kuacha rasmi kuchukua kuacha huo ubunge, hajajitosa.
Ubunge hajajitosa. Hii ilikuwa ni wiki ya kujitosa, yeye hajajitosa tena.
Hajajitosa. Na mimi nikwambia mjomba, sikumaliza ile nani, kama atakuwa bado anahitajika, bado zile nafasi zipo.
Ni mwanasiasa, ni kiongozi.
Means zile za unani. Pa bwana sikiliza chap, kama ilivyokuwa kwa baadhi ya kama ilivyokuwa kwa baadhi ya mawaziri.
Zile 10 zile. Kama atakuwa anahitajika.
Tumeona baadhi ya mawaziri papa unaenda unapiga nani wana nani. Kwa hiyo maisha ndio haya haya, au sio?
Sawa.
Oye! Dr. Nchimbi oye! Mzee Wasira safi! Dr. Mwinyi oye! Ruangwa kwa maendeleo! Ruangwa kwa maendeleo! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, mwenyekiti wa wilaya, katibu wetu wa mkoa wa wilaya na wajumbe wa kamati ya siasa na wale ambao mko hapa, kimsingi huo sio mkutano, bali nimekuja leo siku ya mwisho ya uchukuaji wa fomu kuja kuona makada wa Chama cha Mapinduzi Vijana wa Ruangwa wapenda maendeleo ambao tayari wamejitokeza kuchukua fomu kwa nafasi ya ubunge baada ya mimi kuwa nimetumikia kwa miaka 15 kutoka mwaka 2010 na sasa imefika wakati kwa mshikamano tuliojenga kutoa fursa kwa wanaruangwa, wazaliwa wa Ruangwa, wapenda maendeleo waweze sasa kuunganisha nguvu hizi ili hii kauli mbiu yetu ya Ruangwa kwa maendeleo inawezekana, ambayo sasa Mheshimiwa Mwenyekiti amesema imewezekana na tunasonga mbele, iweze kusonga mbele zaidi. Nataka nitumie nafasi hii kwanza kukishukuru chama changu cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na mkoa. Nimefanya kazi wakati wote na chama chetu, bado mimi ni mwanachama wa CCM, na kwa nafasi nilionayo mimi ni mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM taifa, bado naendelea nayo. Kutokana na majukumu haya, kuacha nafasi hii na kuwaruhusu wanaruangwa wenzangu waendelee, wale ambao nilikuwa naona wanapenda kushiriki kwenye maendeleo yetu, wale ambao niliungana nao katika kufanya kazi za maendeleo wilaya ya Ruangwa, ambao leo wameshaanza kuchukua fomu. Hawa wote waliochukua fomu ni wazaliwa wa Ruangwa, wana Ruangwa ambao nimeshirikiana nao kipindi chote cha miaka 15 kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo wanakuja kwetu, wanakuja kwenu wananchi, kuja kuendeleza jitihada ambazo tumezifanya kwa pamoja, kuja kuendeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuja kuhakikisha kwamba Ruangwa inapaa kwa kasi. Na naamini wote wamekuja, kila mmoja ana uwezo wake. Tunatarajia jitihada zake binafsi, lakini mshikamano ambao sisi tutawapa, na mimi mwenyewe nitakuwa pamoja nao wote pamoja waliokuja kuchukua fomu. Lakini baada ya mchakato huu, yule ambaye atapewa dhamana ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera na kuingia madarakani, hatutamwacha peke yake.
Morning Express.
Haya bana, hayo ndio ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa uchache, Bwana Mchungu Godfrey, kwenye hili la Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kuacha rasmi kugombea hapo bunge, na stories zimekuwa nyingi sana hapa.
Yes, nafikiri mjadala umekuwa mkubwa kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu alitangaza kabla bunge halijavunjwa kwamba ataenda kuchukua fomu, na alisema wazi kabisa kwamba amekuwa akishughulika sana na majukumu zaidi ya kitaifa kwa nafasi yake. Kwa sasa tokea nafikiri ile tangazo na zimepita karibia siku 6 siku 7 na kusema kwamba hatagombea fomu, atachukua fomu katika ubunge, nafikiri imezua mjadala mkubwa zaidi kwa wafuatiliaji wa siasa Tanzania. Lakini nafikiri kwamba ni kiongozi ambaye atakumbukwa zaidi kwa nafasi yake, kwa sababu kumbuka ameingia bungeni mwaka 2010 na amechaguliwa waziri mkuu mwaka 2015. Kwa hiyo amehudumu kwa nafasi hiyo kwa miaka 10. Kwa sasa nafikiri atakumbukwa zaidi katika namna gani serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6 ilivyoweza kuanzisha na kuendeleza na kumaliza miradi hiyo mbalimbali ya kimkakati. Lakini sasa hiyo nayo unaweza ukaitazama kwamba ni mwisho wa enzi kuelekea sasa kutafuta waziri mkuu mwingine baada ya uchaguzi, kwa sababu kwenye sheria zetu za uchaguzi unajua kabisa kwamba waziri mkuu atachaguliwa pale ambapo chama kitachopata wabunge wengi bungeni. Na kama unavyojua kwamba bunge linakuwa na kambi mbili, kwa sababu bunge letu hili linafuata mfumo wa Westminster, yani bunge ambao linafuata tamaduni za nchi ya Kiingereza, ya Uingereza. Kwa hiyo ukitazama kwamba nafikiri kwamba kuanzia sasa atakumbuka kwa miradi ya kimkakati, vile vile ndio mwanzo wa kumpata waziri mkuu mwingine. Lakini sasa unajua kwa nafasi yake na utendaji ambao ameufanya, Hawa wanakuwa wanaitwa ni tunasema ni institution memory. Yani unajua ukishakuwa rais, makamu wa rais, waziri mkuu, unakuwa ni taasisi.
Okay.
Sawa, hata kama ukitoka. Kwa sababu kumbuka amekaa kwenye nafasi ya mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za serikali. Sasa kwa nafasi yake na kwa haiba yake na namna ambavyo watu kama alivyosema, na hata ukimtazama alikuwa anahitajika zaidi, kwa bado anabaki kama ni taasisi sawa ya urithi katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa kutazama mbele ya safari, nafikiri kwamba majukumu katika nchi hii yapo mengi sana.
Sawa. Yako mengi, yes. Pengine
Kwa hiyo tusubiri tuone, muda utaamua. Ila majukumu katika nchi hii yapo mengi sana.
yapo mengi. Hivi sasa hivi tunamuita baada ya hapo mstaafu, tutakuwa tunabaki nayo.
Waziri mkuu mstaafu. Waziri mkuu mstaafu.
Sasa kama akiwa mstaafu hivi, anyway, ngoja kwanza niishie hapo. Nasema kwa kama bado vile comment hizo nasema bado damu changa. Kwa mimi unakuta hata kienda kwenye title nyingine tutaitanguliza hilo waziri mkuu mstaafu. Sawa bwana, niliona jana vifo vya ile ajali ambayo ilitokea pale Same Kilimanjaro vimeongezeka, imefikia 42 baada ya kupatikana pia watoto ambao inaonekana hawakuwa kwenye ile idadi ya vifo vya awali.
Same pale 42 sasa hivi.
Sasa alizungumza, nimeona jana alizungumza mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kuhusiana na vifo hivyo kufikia 42. Sawa bwana, ambako bwana idadi ya watu waliofariki katika ajali ya magari mawili yaliyogongana wilayani Same pale mkoani Kilimanjaro sasa imeongezeka kufikia vifo hivyo 42, huku majeruhi wenyewe bwana wakisalia hospitali. Sawa eh? Sasa tusikie taarifa ambayo ameitoa Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, kuhusiana na kuongezeka kwao watu wengine.
Kilimanjaro pale.
Ndugu wananchi, awali tulikuwa tumetoa taarifa ya vifo 39, lakini mpaka sasa natoa taarifa hii kuna ongezeko la vifo. Kwa hiyo kuna wananchi wengine wameongezeka na kufikia vifo 42 kwa wananchi waliofariki. Kwa mchanganuo ufuatao: wananchi 31 wakiwemo wanawake 21 na wanaume 10, hawa walikuwa kwenye basi dogo Costa, na wananchi 11 wakiwemo wanawake 7 na wanaume 4 walikuwa kwenye basi kubwa la Channel 10, Channel 1. Aidha, majeruhi wote wamepatiwa matibabu waliokuwa 28, ambapo kati yao 13 ni wanaume na 15 ni wanawake. Majeruhi wote hao wameendelea vizuri na wamepatiwa matibabu kwenye hospitali zetu pamoja na hospitali ya wilaya Same, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi na hospitali yetu ya rufaa ya KCMC, ambapo majeruhi hao 24 wameruhusiwa na wanaendelea vizuri na afya zao zinaendelea vizuri. Mpaka sasa tumebakiwa na majeruhi wawili ambao wako kwenye hospitali ya KCMC wakiendelea kupatiwa matibabu na madaktari wetu wanaoangalia kwa ukaribu zaidi.
Morning Express.
Bana,
Miongoni mwa ajali mbaya kweli kweli kwa mwaka huu.
vifo 42 hii
Ajali zote ni mbaya, lakini kuna ubaya unaozidi. Ni vifo 42 kidogo ifike 50 ni idadi kubwa kweli kweli.
idadi kubwa sana sasa.
Na sio vifo tu, ni vifo wengine ni kuteketea kwa moto. Kuna walioungua, yani inabidi upime ndio ujue huyu ni nani. Tayari tuombe tu Mungu.
Kabisa.
Duniani hapa ndo tunapeana moyo kwamba hatujui vifo vyetu ni vya aina gani.
Siku wala saa.
Hatujui saa, siku na hatujui ni aina gani ya kifo tutakutana nacho.
Ambacho utakutana nacho
Kwa hiyo sisi tuombe Mungu tu kwamba tupite salama hapa duniani.
na kuwapa pole pia wenzetu hawa kwa familia hizi ambazo
Wape pole pia kama ile familia iliyopoteza ndugu wanne na majirani 6.
ndugu. Sawa. Sasa mjomba bwana, chama cha ACT Wazalendo jana nilikuwa nafuatilia endelea mambo yao yale.
Wao wanalinda kura wao.
Operesheni Maji Maji.
Jana nimeona Dorothy Mwe anasema kwamba wenyewe wanaenda na operation maji maji.
Maji wanalinda kura.
Lakini makamu mwenyekiti Isiaka Mchinjita Yeye bwana anasema kwamba hakuna haja ya kususia uchaguzi.
Mbona wanasisitiza sana?
Alafu nashangaa hata alipokuja hapa bado alikuwa anasisitiza.
Wameshaingia kwenye uchaguzi. Wameshaingia kwenye kinyang'anyiro. Sasa hivi tupeni sera zenu. Mambo ya kutuambia msisusie uchaguzi, aliosusia ni mtu mmoja tu, chama kimoja, wengine nyie chapeni sera tusikie kwa nini hamjasusa.
Kwa nini? Wanasema mnaweza kukosa nguvu.
Yaani sasa hiyo haisaidii saa hizi. Unajua kinachochanganya ni kwamba hii ni kama ile ya wananchi ya kipindi kile. Hamchezi, alafu baada ya hapo kila siku mnasisitiza hamchezi. Tushaelewa kwamba hamchezi. Ndio hiyo kwamba wenzenu wameshasema ACT waachane na kusisitiza umuhimu wa kutokususia uchaguzi wa sasa.
Kwa hiyo ACT sasa hivi wajipange na
Watuelezee kwa nini wapo kwenye uchaguzi.
Iseme vizuri kwanza mjomba ili tukupate. Unasema?
ACT waachane na kutuelezea kutokususia uchaguzi. Watuelezee, yaani wasituelezee sana kuhusu hasara za kususia uchaguzi.
Ila
Watuelezee kwa nini wapo kwenye uchaguzi na namna gani watafanya kushinda uchaguzi. Na hoja zao tuzisikie.
huyo hapa bwana makamu mwenyekiti.
Tabora, maamuzi ya Tabora, uamuzi wa busara wa Tabora unaorejewa mara nyingi katika historia ya TANU ilikuwa ni kielelezo cha jinsi wazee wetu walivyodumu katika mapambano bila kujali masharti magumu yaliyowekwa na serikali ya kikoloni. Katika wakati wa uchaguzi huu, haki ya kuchagua wakati wa kikoloni na kuchaguliwa ilidhibitiwa na masharti ya kishenzi kama kupiga kura tatu yaliwekwa. Ilikuwa anayetaka kugombea anawekewa sharti kwanza awe kidato cha nne katika zama za ukoloni, wakati hakuna watu waliosoma. Aliwekewa sharti kwamba lazima awe na kipato katika mazingira ambayo watu ni maskini. Lakini mpiga kura mmoja aliambiwa lazima awachague watu watatu, amchague Muhindi, amchague si Mwarabu, amchague na Mwafrika wa kawaida. Walipokutana Tabora, kulikuwa na mawazo ya baadhi ya wazee kwamba kwa kuwa mazingira ni magumu, basi mazingira sio sawa sawa, mfumo wa uchaguzi hauko sawa, bora kususa mpaka wakoloni watakapokubali kubadilisha sheria ya uchaguzi. Busara ya wazee wetu ilikuwa mapambano ya wakoloni hayawezi kufanywa kwa himaya ya wasusaji. Hawakususia, bali walitumia kila fursa kukabiliana na serikali iliyokandamiza matakwa ya raia. Hakuna ushahidi wa kihistoria unaoonyesha jamii iliyomwadhibu mtawala katili kwa kumsusia.
Morning Express.
Mjomba sio umemuelewa eh? Ameanza na historia kwamba wenzetu huko nyuma hawakususa. Umeona eh? Kwa hiyo huu sio wakati wa kususia uchaguzi.
Tunajua.
Ninachomuelewa mimi labda anaongea sasa na wananchi.
Tunajua.
Labda sio kwa vyama wenzi.
Tunajua.
Hasa mbona mjomba unatumia hasira sana? Bado.
Tusitumie muda mrefu sana kuzungumza mambo ya kususia uchaguzi. Tayari nyewe mmeshaingia kwenye uchaguzi.
Endeleeni.
Tunataka kusikia saa hizi nyewe mtafanya nini?
Nyie endeleeni.
Nyewe endeleeni afu tuambieni mnashinda. Yaani nini mikakati yenu? Sisi tunataka kusikia sera saa hizi. Wapiga kura unajua saa hizi tumekaa tunasikiliza tumchague nani. Sasa tena ukija tena kuonyesha kwamba wewe bado upo unapambana na mtu ambaye kwenye uchaguzi hayupo, sisi.
Chama cha Mapinduzi wao wenyewe wameshazindua sera yao kabisa. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba wao katika maandalizi yote ya msingi wao wanaelekea katika uchaguzi.
Wapo kwenye, yani wapo kwenye
Na unajua Mtei, tukio la uchaguzi kama unavyosema ni tukio ambalo sasa linakuja kwa maana kwamba chama, makada wao, mgombea au rais na makamu wa rais wanakuja kuwaambia wale wapiga kura, tumepanga nini, tumetekeleza nini na tunatarajia nini katika kipindi cha kama mkitupa ridhaa ya wananchi. Kwa sasa vyama vya upinzani kuvitazama vimekuwa na operation kama zaidi ya kuendelea kama kutoa elimu, lakini katika muda huo huo watakiwa waingie katika uchaguzi. Of course unaweza kuelewa kwamba katika majukumu yao ya msingi ni kupeleka hiyo elimu ya uraia, si ndio, kwa wananchi. Lakini vile vile sasa lazima watambue kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi na maandalizi ya uchaguzi ni swala ambayo inahitaji kuwa na irani, kuwa na sera, kuandaa hiyo mikakati. Kwa sasa kuna vyama of course vimechukua mitazamo hiyo tofauti. Sasa nakumbuka Mtei, hivyo vyama vimekuwa vikiwalenga wananchi hao wao. Yaani chama ambacho kinasema no reform no election kinawalenga Tanzania, Chama ambacho kinasema tunalinda kura tunalenga Tanzania. Chama ambacho kinasema kwamba utu maendeleo kunalenga wa Tanzania.
Watu wa ukombozi na wale pia.
Sasa ukombozi wa umma cha umma wa ubwabwa. Kwa sasa ukitazama ni kwamba Watanzania ndio hawa watakiwa wapige kura, watakiwa uwashawishi. Kwa sasa nakubaliana kabisa na hoja kwamba ni wakati wa vyama kutuambia wao watafanya nini, kwa sababu
Hivi kuna chama kingine kishazindua ilani yake.
sera ya ilani yake
Kichana CCM.
sijaona.
Sijaona.
Sijaona, sijasikia.
Huu ni mwezi wa 8 kasoro. Haya.
Hasa kama unafanya kimya kimya mjomba, unataka mpaka
Hapana, ilani ni yetu mjomba.
Ilani ni wananchi.
Ilani ni wananchi.
Yeah. Na ndio maana kwa mfano Chama cha Mapinduzi wameitoa na watu wanayo kwenye PDF wanaisoma.
Kimya kimya ni ya kwako hiyo? Hapana. Ilani ndio inatufanya sisi tuanze kufikiria tumchague nani. Sasa kama ukifanya kimya kimya sisi tunakuwa tujui wewe unataka kutokufanyia.